Leo tuko mkoani Tabora kwenye maadhimisho ya siku ya ushirika duniani yanayofanyika kwenye viwanja vya maonyesho Ipuli. Tumeona ni bora tukashirikiana na wadau wa vyama vya ushirika ambao kwa kiwango kikubwa wanaojihusisha na masuala ya kilimo. Kwa hiyo kama wadau wakubwa kwenye masuala ya kilimo, tumeona tushiriki nao kwa pamoja. Na lengo kubwa la sisi kushiriki hapa ni kuonyesha majukumu ya Mamlaka ya Afya ya Mimea ambayo yanahusiana na kilimo. Na kwa upande wa afya ya mimea na mamlaka yake tuna sehemu kuu mbili. Kuna swala lazima la udhibiti wa visumbufu ambalo liko kwenye sehemu ya afya ya mimea kama idara. Na sehemu kubwa ya pili ni swala zima la udhibiti la viuatilifu vinavyotumika nchini. Na kwenye swala zima la viuatilifu, lengo kuu ambalo linasimamiwa na ofisi ya msajili wa viuatilifu ni kuwajulisha umma kwamba viuatilifu vyote ambavyo vinatumika nchini basi huwa vinadhibitiwa na kutathminiwa ubora kabla ya matumizi na ofisi ya msajili chini ya Mamlaka ya Afya ya Mimea ambayo vile vile iko chini ya Wizara ya Kilimo. Kwenye swala zima la viuatilifu kabla ya matumizi, michakato huwa kama ifuatavyo. Tunapenda kuuma ujue hiyo kwamba viuatilifu vyote kabla ya kutumika nchini huwa vinasajiliwa na Mamlaka ya Afya ya Mimea, na lengo la kusajili ni kuhakiki kwamba ubora unaokubalika nchini unazingatiwa. Na kwenye swala la kusajili huwa tunafanya majaribio ili kutambua ubora wa viuatilifu vyenyewe na visumbufu vinavyolengwa kudhibitiwa. Hii ni hatua ya kwanza kabisa ya kudhibiti viuatilifu. Hatua ya pili, tunadhibiti viuatilifu wakati sasa vimeshasajiliwa na vimepewa kibali sasa vya kuingia nchini ili viweze kutumika. Sasa hapo ni pale shehena inaporuhusiwa kuingia, huwa inadhibitiwa bandarini kwa kuchukua sampuli na kuzipeleka maabara ili kuweza kuthibitisha na kutathmini ule ubora uliosajiliwa ndio ambao utaendelea kuwepo hata wakati wa kuingizwa viuatilifu. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu ya udhibiti ya ubora wa viuatilifu ni kwenye swala zima sasa pale ambapo viuatilifu viko sokoni vinafanyiwa biashara, huwa tunafanya kaguzi mbalimbali ili kutambua kama kuna dalili za viuatilifu ambavyo havina ubora au havijasajiliwa kama vipo sokoni. Lakini pia vile vile ni kuendelea kuwa na msisitizo kwamba viuatilifu vilivyosajiliwa katika ule ubora, ubora huo unaendelea mpaka vinapokuwa sokoni. Hiyo ni kazi ya tatu ya mamlaka na ni muhimu sana ili kujenga umakini na kuongeza kiwango cha uaminifu wa mamlaka kwa wateja wake na wakulima kwa ujumla. Hii inathibitishia kwamba wakulima wanapata viwango vikubwa vya viuatilifu vinavyosimamiwa na mamlaka. Hatua nyingine ambayo ni muhimu ambayo inaendana na hizo hatua tatu nilizotaja ni mafunzo juu ya matumizi salama na sahihi ya viuatilifu, ambalo pia ni jukumu kubwa la mamlaka hii chini ya ofisi ya msajili mkuu, kwamba mamlaka ina jukumu la kuwafundisha wakulima na wadau wengine wanaofanya biashara za viuatilifu matumizi sahihi na salama ya viuatilifu. Kwa maana hiyo, mamlaka huwa inazunguka maeneo mbalimbali kuwafundisha wakulima na wadau. Kwa swala la wadau, huwa tunathibitisha kwanza, tunawasajili kwanza, na kabla ya kuwasajili tunawapa mafunzo sahihi ya kusimamia biashara ya viuatilifu, na mafunzo hayo Huwa yana lengo la kuwaeleza taratibu, sheria na kanuni mbalimbali zinazosimamia biashara ya viuatilifu nchini, ambayo nao wadau wanapaswa kuieneza kwa wakulima na wadau wengine. Hiyo ni hatua muhimu, na wakulima na wenyewe huwa tunawafikia sasa ili kuweza kuwaelimisha matumizi sahihi na salama ya viuatilifu. Na kwa bahati nzuri wakulima huwa hawagharamii chochote wanapopewa mafunzo ya matumizi sahihi na salama ya viuatilifu, lakini wafanyabiashara huwa kuna gharama wanachangia. Lakini kwa mkulima watambue kwamba hii elimu ni bure. Wanachotakiwa wenyewe kufanya ni kujikusanya kwenye vikundi huko waliko na kuiarifu sasa mamlaka kwamba tunahitaji mafunzo sahihi na salama ya matumizi ya viuatilifu, nasi hatutasita kuwafikia huko waliko ili tuweze kuwapa hiyo elimu ambayo ni muhimu sana. Na hiyo elimu ya matumizi sahihi na salama ya viuatilifu basi huwa inaendana na matumizi ya mabomba kama haya, kwa sababu mtu yeyote anayetumia viuatilifu basi hasiti kuwa na vitendea kazi kama hivi hapa, vitendea kazi kama hivi hapa ambavyo vile vile huwa vinasajiliwa na mamlaka hii, lakini matumizi yake huwa vile vile yanaendana na matumizi ya sahihi na salama ya viuatilifu, ili mkulima na mtumiaji yeyote aweze kujua ni namna gani ukiwa na viuatilifu unaweza kutumia bomba linalostahili kwa wakati sahihi kabisa. Kwa hiyo hii ni package ambayo inaendana kuanzia usajili, uingizaji wa viuatilifu, matumizi yake yaliyo salama sahihi, ikijumuisha na mabomba pia na sprayer zingine ambazo ziko nchini ambazo pia zinadhibitiwa ubora wake na mamlaka hii chini ya ofisi ya msajili wa viuatilifu Tanzania. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa, hiyo ndio ningependa umma ujue kwa leo, na tunaomba wafike kwenye banda la TPHPA, mamlaka ya afya ya mimea, waje wapate hii elimu ili waondoke nayo waweze kuitumia wakati sahihi. Lakini popote ambapo watakuwa wana taarifa ambayo inaviashiria kwamba kuna uvunjifu wa taratibu na sheria za matumizi sahihi ya viuatilifu, basi wasisite kutupa hiyo taarifa, aidha tukiwa kwenye banda hili au kwa kupitia simu ambayo huwa ni ya bure kabisa, ambayo mamlaka imeweka, haina gharama yoyote, na namba hiyo ni naitaja ni 0800110031. Ninaomba niirudie, ni simu inayopigwa bure bila gharama. Namba hiyo ni 0800110031. Hii namba unapiga wakati wa kazi kuanzia saa 1:30 mpaka saa 10 wakati wa kazi, hakuna gharama unayoingia, na sisi tutapokea taarifa yako na kuifanyia kazi. Hiyo kwenye swala zima la viuatilifu au swala zima la visumbufu vya mimea. Usisite wakati wowote, kama mkulima, kama mdau, tupe taarifa inayoambatana na hizi vipengele viwili, visumbufu vya mimea na swala zima la viuatilifu. Karibuni sana, mtembelee banda la afya ya mimea TPHPA, mpate elimu sahihi ya matumizi sahihi ya viuatilifu, lakini na njia tofauti tofauti za kudhibiti visumbufu vya mimea na mazao yake. Asanteni sana, tunawakaribisha kwenye banda letu.